Kama unasumbuliwa na changamoto za maumivu sugu ama maumivu maeneo mbalimbali ya mwili, basi karafuu ni moja ya vitu ambavyo unaweza ukavitumia na ukasubstitute kabisa matumizi ya dawa nyinginezo. Itategemea na consistency yako na dozi ambayo unatumia kila siku. So tujifunze dozi na aina ya maumivu ambayo karafuu inaweza ikayapambania. Karafuu of course ina kitu kinaitwa eugenol, ndio kemikali kubwa. Hii kemikali ni very wonder chemicals kwa sababu inaingilia mechanism tofauti tofauti zinazosababisha maumivu. Mfano, COX-2 enzymes ni mechanism ya kutuliza maumivu ambayo ndio dawa hizi kama ibuprofen, naproxen, paracetamol zinaenda kuinteract hapa. Lakini pia inaweza ikainteract na NMDA receptor na opioid receptor. Kwa hiyo inaweza ikawa ni substitute nzuri pia ya hizi tramadol na opioids drug nyinginezo. So ni karafuu ina eugenol ambayo inaweza ikagonga katika engo tofauti sana. Kwa hiyo aina nyingi za maumivu zinaweza zikamalizwa ama zikapunguzwa na matumizi ya karafuu, lakini kubwa ni maumivu ya meno, dental pain, lakini tuna arthritis, yale maumivu ya maungio ya mwili, lakini pia tuna maumivu ya neuropathic, maana ya kwamba miguu kuwaka moto, mikono kufa ganzi, maumivu ya namna hiyo, lakini pia kuna maumivu ya kichwa. Yote haya yanaweza yakamalizwa na ama yakapewa nafuu kubwa sana na matumizi ya karafuu. So unahitaji kiasi gani? Karafuu ni very powerful herbs. Kwa hivyo lazima uwe makini kwenye kutumia, hasa kwenye dozi. Ukizidisha dozi ni very dangerous na ni sumu kali sana ya ini. Hii eugenol ni sumu kali sana ya ini katika dozi kubwa. Standard dose ambayo ni salama kwa kutumia kwa kila siku consistently ni gramu 2 hadi 3 ambazo unazipata kwa kuponda zile punje, vile vipande viwili hadi vitatu vya karafuu. Kwa unaponda vile vipande, ukipata ule unga wake, unaweza ukaweka kwenye chai ama unaweza ukaweka kwenye juice, whatever, ukawa unatumia kwa kunywa kwa changamoto za ndani. Sasa pia ni antioxidant, kiondoa sumu. Lakini pia unaweza ukapata mafuta, which is the best preparation. Mafuta ya karafuu ambayo ni pure ni mazuri sana. Unatumia ni drops. Hutakiwi ku apply moja kwa moja kwa sababu ni makali sana, yanaweza yakakuunguza, yakakubabua ngozi. Kwa hiyo unatakiwa kupata mafuta kama coconut ama olive ama avocado au mafuta yote ambayo unayatumia ama losheni, then unadondosha katika let's say mils 200 ama 100, unaweza kuweka matone matatu ya haya mafuta pia ya karafuu, then ukawa unapaka hayo maeneo ambayo yana changamoto. La hii karafuu ni one of the best pain medication, hasa mafuta yake kwa kupaka. Kumbuka hutakiwi kutumia mafuta ya karafuu pure kwa kupaka direct kwenye ngozi, inaweza kukuletea shida. Kitu kingine cha kuzingatia ni kwamba karafuu unaweza ukatumia ikakupa matokeo ya muda mfupi ama isikupe kabisa matokeo, sababu hizi changamoto za maumivu huwa ni results ya changamoto nyinginezo kubwa ndani ya mwili. Kwa hiyo kama una zile changamoto kubwa ndani ya mwili, matumizi ya karafuu yanaweza yasifae, kwa sababu lazima ushughulikie ile changamoto kubwa ambayo inasababisha hayo maumivu yako. So kama unasumbuliwa na hii changamoto ya maumivu sugu ama huwa una hii shida ya maumivu ya mara kwa mara, basi unaweza ukaswitch katika karafuu kwa matumizi sahihi. I can assure you, na science pia inatuthibitishia kwamba karafuu inaweza ikatosha kabisa na hautohitaji kabisa modern medicine for pain management. Mpaka wakati mwingine, bye bye.